Wazima. Sasa mimi sijui Kiingereza, kwa wale ambao wanajua Kiingereza Mungu awasaidie. Ningepata mtafsiri labda hapa ambaye angenisaidia kutafsiri kwa Kiingereza, kwa sababu mimi nimeishia tu form 6 na Kiingereza nilikuwa sikipendi, kwa hiyo mimi sijui hicho Kiingereza kwanza. Lakini naweza kukisoma na nikakielewa basi, na kwenye movie naweza. Kwa hiyo ndio. Hello. Hello. Haya sasa. Kwa hiyo okay. Haya. So in Tanzania English is not our main language. In Tanzania, may I request maybe I can have a translator here so that when I speak people can understand.
Who is a good translator? Give me one a good translator.
Okay? Okay.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ulifika form ngapi?
Okay, sawa. Kwa hiyo mimi nitaongea Kiswahili, kwa hiyo ndio Mandela atanitafsiria hapo, sawa? Kwa Kiingereza. Okay, sawa. Lakini sasa moja ya vitu ambavyo vimenishangaza sana
So, one of the things that I wonder,
kwamba hivi watu nchi nyingi ambazo zimekuja katika hii event kubwa
most of the countries that have come here in Kenya,
ni nchi za East Africa.
they are East African countries.
Ehe.
So,
Sasa kilichonishangaza ni kwamba ukiangalia East Africa, nchi za Afrika Mashariki,
what amazes me, East African countries,
lugha ambayo inatakiwa iongelewe ni ya Kiswahili.
the language which should be spoken is Swahili.
Yes, hata hapa Kenya
Even here in Kenya,
lugha ni Kiswahili ndo yenyewe.
the language is Swahili.
Kwa hiyo ilikuwa inatakiwa ile event ilikuwa inatakiwa kwamba waongee kwa Kiswahili alafu watu watafsiri kwa Kiingereza.
So that event, they could use Swahili so that people should translate in English.
Okay. Haya sasa mimi nataka nigusie tu maeneo manne ambao mtu
I want to touch four
areas.
areas, yes.
Maeneo
Okay.
manne ambayo mtu anatakiwa akue ili kufanikiwa katika hii biashara.
Four corners whereby someone should grow to do this business.
Okay. Okay, sawa. Kwa hiyo maeneo manne.
Four areas.
Haya maeneo manne ni maeneo ambayo mtu yeyote akiamua kujibidiisha ataweza kufanikiwa katika hii biashara.
These four areas are the areas which anyone who will do speed can do better business.
Okay.
Okay.
Sawa.
Yeah.
Ndio baba, una uhakika?
I'm good, yes. Someone who will put more efforts can do better business. Don't you understand, guys? You understand, right?
Haya, sawa sasa.
So,
Okay, haya maeneo manne ambapo mtu akifocus anafanikiwa katika biashara.
these four areas where if you focus, you can succeed in this kiosk business.
Okay, maeneo haya unatakiwa uwe serious sana.
You have to be very serious in those areas.
Okay, eneo la kwanza ni juu ya uongozi.
Number one is leadership.
Okay, lazima uwe kiongozi.
You must be a leader.
Okay, kwenye hii biashara ya network marketing lazima uamue leo kuwa kiongozi.
In this network marketing business, you must decide to become a leader.
Kinachoshangaza ni kwamba ukijiona wewe unatafuta mtu fulani, unalalamika labda upline wangu afanye hivi, aliyenijoin afanye hivi, maana yake wewe sio kiongozi.
If you start blaming other people for your mistakes, for your not progressing, you are not a leader.
Okay, sasa kuna msemo mmoja anasema, naweza kaongea kwa Kiingereza, okay, if you cannot find a leader, be one.
Okay? Kama usipomtafuta kiongozi mzuri, kuwa wewe kiongozi.
Okay, sasa ukijiona wewe una complain, una complain, una complain, maana yake wewe sio kiongozi.
If you are just complaining every single time about your leaders, you're not a good leader.
Maana yake nini? Na kitu kizuri kuhusu uongozi, unaweza ukajifunza.
A good thing about leadership, you can learn it.
Okay, unaweza ukaamua sasa nataka nikupe tu resources ambazo zitakusaidia uweze kuwa kiongozi mzuri.
I want to give you resources which can help you to become a good leader.
Okay, andika chini sasa, andika.
Write down.
Okay, andika chini.
Write down.
Kwanza, soma kitabu kinaitwa 21 Irrefutable Laws of Leadership cha John C.
Number one,
Maxwell.
read the book 21, Irrefutable Laws of Leadership by John C.
Okay, afu soma kitabu kingine cha pili kinaitwa Five Levels of Leadership cha John C.
Maxwell. Number two book, 5 Levels of Leadership, John C.
Maxwell.
Maxwell.
Okay, hivyo vitabu vitakusaidia, lakini kuna kitabu kingine kizuri kinaitwa Develop the Leader Within You.
Those are will help you. Another book, Develop a Leader Within You by by John C. Maxwell.
Okay, na kitabu cha mwisho ni Develop the Leaders Around You.
The last book, Develop the Leaders Around You, by John C.
Hivyo ni vitabu serious ambavyo unatakiwa uvisome.
Maxwell, both books.
Watu wengi wanadhani kwamba mtu anazaliwa kiongozi.
Many people think that you were born a leader.
Kumbe unajifunza kuwa kiongozi.
No, you can learn to become a leader.
Okay. Kwa hiyo kitu cha kwanza. Sehemu ya pili unatakiwa ujifunze about kuhusu watu.
Number one. Two, you have to learn about people.
Okay. Biashara yetu ni watu.
Our business is about people.
Okay. Wateja wetu ni watu.
Our customers are people.
Okay. Watu wengi, nataka nikupe msemo mmoja ambao utakusaidia, ni kwamba hivi, watu hawaachi biashara au watu hawaachi BF Suma, ila watu wanamwacha kiongozi ambaye hawaelewani naye.
Most people, I want to give you one quote. This quote said that people, they don't quit BF Suma, but they quit poor leaders.
Okay, kwa hiyo hicho kitu. Kwa hiyo jifunze kuhusu watu.
Learn about people.
Kitu cha msingi, jiulize swali lifuatalo hivi. Swali hili hapa.
Ask yourself this question.
Unamjua downline wako zaidi ya biashara?
Do you know your downline more than his business or her business?
Unajua familia yake?
What do you know about his family or her family?
Unawajua watoto wake?
Do you know her children or his children?
Unamjua mume wake?
Do you know his wife or her husband?
Umeshawahi kwenda kwake ukakaa ukala chakula naye?
Have you gone to her home to eat food with her family?
Nataka nikwambie kitu cha msingi ni hapa. Mtu usipomfahamu huwezi kumsaidia kwenda kwenye level nyingine.
If you don't know a person well, you cannot help him or her to the next level.
Okay. Na hicho naona watu wengi wana changamoto kwenye uongozi wao.
Many people, they have challenges in that areas of leadership.
Kwenye biashara ya BF Suma unaweza ukatoka star 1 mpaka star 7 na ukapata safari na gari.
In this BF Suma business, you can go from star 1 to star 7 and you can get car or travel award.
Lakini ku maintain senior diamond leader inabidi uwe mtu ambaye una mahusiano mazuri na watu wako.
But to maintain senior diamond leader, you need to become a leader who have good relationship with your people.
Okay. Sasa na hiyo unatakiwa ustudy.
And that you have to learn.
Okay. Resources, andika.
Resources.
Kuna kitabu kizuri kinaitwa How to Win Friends and Influence People. You must read that book.
Another book is How to Win Friends and Influence People by Dale Carnegie.
Kuna kitabu cha John C. Maxwell kinasema Become People's Person. You must read that book.
Become People's Person, another book by John C.
Okay.
Maxwell.
Mtu yoyote ambaye hawajui watu atashindwa kujenga timu.
Anyone who does not know about people, he cannot do a business.
Mme wako ni mtu, watoto wako ni watu.
Your husband is a person.
Okay? Kila kitu, hela zako zipo kwa watu ambao wafahamu.
Everything, your money is to the people.
Okay. Okay. Na hii ni sehemu ambayo watu wanadhani mtu anajenga tu timu kwa bahati mbaya na mahusiano na watu kwa bahati mbaya.
This area is where people think that they build relationship accidentally.
Unatakiwa ujifunze kurelate na watu wengine.
You have to learn to deal with other people.
Haya, kitu cha tatu unatakiwa sehemu ya kuwekeza ni kwenye imani yako.
Third thing, to your belief. You have to invest in your belief.
Okay, nataka niseme hichi.
I want to say this.
Hakuna training wala seminar itamsaidia mtu ambaye haamini katika ndoto zake.
No any training or seminar which can help someone who don't believe in himself.
Okay. Hamna kitabu mtu huwezi kumsaidia mtu ambaye ana mtazamo dhaifu juu ya mafanikio.
There's no any book. You cannot help anybody who is poor in belief.
Mtu ambaye hana imani, mtu ambaye haamini katika uwezekano.
Someone who is not good in faith. Someone don't believe in possibilities.
Utamtrain bidhaa, strategy za biashara, lakini hawezi kufanikiwa.
You train about product, strategies about business, but he cannot succeed because
Kwa sababu chochote kinawezekana kwa yoyote aaminie.
anything is possible for the one who believes.
Point ni kwamba mtu akiamini, training ndio zinafanya kazi.
If someone believes, the trainings can work for him or her.
Haya, resources andika chini za kwenda kusoma.
Resources to their belief, The Magic of Believing by Claude Bristol.
The Magic of Believing. Hicho kitabu you must read. Soma hicho kitabu.
Read that book.
Think and Grow Rich.
Think and Grow Rich by Napoleon Hill.
Soma hicho kitabu.
Read that book.
Lakini kuna kitabu kingine kizuri kinaitwa The Power of Your Subconscious Mind.
Another book, The Power of Your Subconscious Mind.
Soma hicho kitabu.
Read that book.
Okay, ukisoma maana imani yako itaongezeka.
If you read those books, your faith will go high.
Lakini ongeza imani yako kwa kuandika malengo yako,
Add your belief, increase your belief by writing your goals down every single day.
lakini vile vile kuwa na picha za ndoto yako, kuwa na vision book, kuwa na maneno sahihi ya kujiongelea kila siku, affirmation.
You have to have pictures of your dreams. You have to have a vision book. You have to have affirmations to speak yourself positive things every single day.
Fanya kinaitwa mirror technique.
Do a mirror technique.
Unajiambia vitu positive kwenye kioo mpaka utakapoamini.
You tell yourself positive things in front of a mirror.
Kwa sababu mtu asipoamini hawezi kufanikiwa kwenye chochote.
If someone cannot believe, cannot succeed in anything.
Kwenye chochote.
In anything.
Kwenye chochote.
In anything.
Okay. Sasa kitu cha mwisho ambacho watu wengi ndio wana focus kwenye ni skills.
The last thing which people focus is skills or understanding something.
Okay? Au weledi. Okay. Ufahamu juu ya skills za msingi katika biashara ya network marketing.
Knowing the basic skills in network marketing business.
Na njia bora ya kusoma, ya kujifunza Ni kusoma.
And the best way to learn Is to read.
Kuna watu unatakiwa ufuatilie.
You have to follow some people.
Kama unafanya network marketing lazima kuna watu ambao ufuatilie.
If you are doing network marketing, you have to follow people.
Kuna mtu anaitwa Eric Worre, kitabu kinaitwa Go Pro.
You have to follow Eric Worre and learn from him. Go Pro, that's a book you have to learn.
We must read that book.
You must read that book, Go Pro.
Kuna kitabu kinaitwa Build an Empire, Brian Carruthers.
Build an Empire by Brian Carruthers.
Soma hicho kitabu.
You have to read that book.
Alafu sasa jipe muda.
And then, give yourself time.
Baada ya muda utakuwa na matokeo tu.
After a time, after a while, you have good results.
Usipowekeza katika maeneo manne
If you cannot invest in those four areas, you'll clap jacaranda for others everlasting.
utapiga jakalanda milele. Utadhani watu wengine wana uwezo mkubwa kukushinda wewe.
You think that other people are blessed more than you.
Utadhani watu wengine wanafanya kazi kwa style tofauti kuliko wewe.
You think other people are doing business in the other style more than you.
Utakuwa ni mtu ambaye kila siku unatafuta miracle.
You'll be someone who every single day you are finding new miracles.
Utapakwa mafuta sijui utadhani kuna training fulani special, utaanza kuona watu wengine special.
They will give you an anointing oils. You think about training. You see others special.
Kumbe wale watu wamefocus katika maeneo manne tu, ndio maana biashara zao zinakuwa.
No, those people, they are just focused on those four areas. That's why they're growing.
Muadimaye mtu ila usiwe idol wake, usimwabudu, kwa sababu unaweza ukawa kama yeye tu, kwa sababu umefocus katika hizo skills za msingi.
Admire someone, don't become his idol. You can be like him or her because you are focused on four areas.
Tupo hapa leo kuwa inspired, lakini jua unaweza ukawa mkubwa kama hao wengine ni wakubwa ambao umewaona, kwa sababu umefocus katika hizo sehemu.
We are here today to be inspired. Knowing that you can be big like Madam Susan and other people because you are focused on those four areas.
Asante sana na mshukuriwe sana.
Thank you so much.
Haya.
Nice, nice. Yes, let's clap for him.